So umeuzungumza kwamba sometimes vitu vinaweza vikawa vinaandikwa alafu vikawa kama vijakaa poa hivi.
Yeah.
Ishawahi kutokea point kwamba ukataka uwe off social media kutokana na the way ambavyo labda sometimes unakutana na post, unakutana na comment, unakutana na taarifa ambazo sometimes kama zinakukata hivi, zinakuondoa kwenye mood?
Okay. Kuna muda unakuwa na mood kama hiyo, lakini sasa mimi spirit yangu haiko hivyo. Toka siku ambayo nilisema okay, mimi mziki ni kitu changu. Of course nimeanza kuimba toka mdogo sana, watu wa nyumbani wanajua.
Yeah.
Mimi nimeanza kuimba wakati nikiwa na umri mdogo sana, mdogo sana. Ingawa nimekuja kuwa star wakati tayari nina miaka 20 na.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka pale ambapo nilikuwa, watu wengi walikuwa wanapinga kwamba you cannot do it, wengine wanasema huwezi, wengine wana criticize hiyo haiko sawa, ila ikawa inafanikiwa.
Yeah.
Nikafanya kitu kingine watu wanakikataa, lakini kinaenda kinakubalika. Nafanya kitu hiki ambacho watu wanakipinga, kinaenda kinakubalika. Nikajua kwamba kumbe kwenye maisha wewe ndo mtu ambaye unaiona kutokana na side uliokaa wewe, kitu chako ndo unakiona vizuri kuliko mtu yoyote.
Future. Yeah. Very true.
Umenielewa sijui? Siku zote waga nasema hili neno.
Yeah, very true. Yeah.
Nikichora mimi namba 6 hapa, kwenye upande niliopo ni 6. Kwenye upande uliopo wewe ni ngapi?
9.
Kwa hiyo unaweza kuniambia leo hiyo sio 6, hiyo ni 9. Na mimi nikasema kweli ni 9, huku nakuwa nimekosea. Kwa sababu mimi niliona 6. Kwa hiyo kwenye site uliokaa wewe unaviona vitu kuliko mtu mwingine yoyote.
Una clear vision.
You know what I mean? Ndio maana mimi napitaga njia ambayo mtu mwingine haelewi.
Yeah.
Leo unatoa sana nyimbo, leo unafanya hivi, huyu jamaa sijui vipi, they don't know. Lakini yanapokuja kutokea results, naona bana jamaa hatari sana, huyu jamaa noma sana. That's me. Ni mtu ambaye nasikiliza sana watu, lakini napenda sana kuona kitu kutoka kwenye side ambayo nipo.
Na always numbers ziko pale.
Yes, mimi nilitoka nyumbani na 30,000 tu.
Yeah. Damn.
30,000 ilikuwa ni ya nauli, sio ya kula. 30,000 ni ya nauli.
Wala hujui utakula nini.
Ni basi.
Yeah.
Nikilipa of course ni 35,000. Nikilipa 35,000, maana nikilipa 30,000 maana mimi nibaki na 5,000. Nilipanda lori ili nibaki na change.
Ya msosi.
Umenielewa sijui? Na nilipofika tumekuja kwenye competition nikapewa 30,000 nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwamba ukishindwa hii ni nauli yako ya kurudi nyumbani. Mimi nilivyoichukua niliweka mfukoni, nikasema hii hela itatoka mfukoni mpaka nishinde. Na of course watu walinipinga mimi mpaka naenda kwenye freestyle. Huyu jamaa sio mkali. Na of course kwenye watu 100 waliowekwa mwanzo wa freestyle mimi nilitolewa, sikuwepo.
Hawezi. Damn.
Mchakali, shout out to him, akaniambia, akamwambia kina Feti, huyu dogo naye mkali. Kwa kusema huyu dogo naye mkali ndio huyu Rayvanny unamuona leo.
Kuna kitu ali-inject kwako.
Kwa sababu nilikuwa sipo tayari kwenye mashindano.
Yeah.
Kwa kuingia kwenye mashindano, kuja kukutana, kuwa supervised, mpaka kukutana kina Tale, kwenda mpaka Wasafi, mpaka Rayvanny alofika hapa. Nishakutana na a lot of obstacles ambazo pengine zingenirudisha nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi mtandaoni eti kitu kinitoe mood kiasi cha kwamba niseme najitoa kwenye mitandao, labda niamue tu mimi mwenyewe katika nini yangu ile site yangu, nikaona kwa muda huu natakiwa nitulie, natulia.
Ile kujenga yani. Kuna visions fulani uzioni, yeah.
Kwa sababu mimi napenda sana kujisikiliza kuliko kuwasikiliza.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
That's so powerful, man. I like that.
Yes.
So fast forward miaka 5 baadaye imetoa mambo mengi sana. Of course Harmonize alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa na lebo ya WCB na akawa msanii wa kwanza kutoka kwenye lebo ya WCB. And then again wewe ukawa ni msanii wa pili kusainiwa kwenye lebo ya WCB, though ukawa msanii wa tatu kutoka kwenye lebo ya WCB.
Lakini yeah.
Miaka 5 hiyo pia yamepita mambo mengi, maneno mengi, kukawa kama kuna vita fulani vinatengenezwa kati ya Harmonize na Rayvanny. Of course zingine zilikuwa zinatoka kwa mashabiki kama ambavyo nasema kwenye social media, lakini zingine mpaka nyie mkaanza kuwa mnarushiana maneno, especially mapenzi yalivyokuwa yameingilia katikati pale mpaka kuanza kupelekana polisi. I think labda kama brothers mmeamua kumaliza vitu viende. Kuna kiongozi alikuja akawaweka chini, mkakaa mkaongea, mkaresolve issue zenu, au ni nyie wenyewe tu mlikutana mkasema mfanye harakati na mambo mengine yaendelee?
Kwanza toka Hamu ametoka, anatoka Wasafi, sisi tulikuwa tunaongea bado. Na tulikuwa tunapiga jingi bado. Nikisema jingi maana yake mmemsema bosi huyu, kamsema yule, huyu kamsema, unajua.
Voice note zikavuja zile.
Of course tulikuwa tunaongea. Sasa baada ya muda fulani mimi nilikuwa naongea, nilimwambia Hamu kwamba Utaki kuataki, utaki kutukana, ufanye, lakini sasa vitu huwezi kwa control bana.
Yeah.
Kila mtu anakuwa na huyu anamchokonoa hivi, mwenzake anamchokonoa hivi, mwisho wa siku ikawa distraction, umeelewa, vita.
Vita.
Kwa baada ya kuwa vita, mimi kuna interviews nilikuwa nafanya, naongea bana, sometimes sio poa kumtukana mtu alokutoa au nini na nini. Sasa ile issue ama akawa na catch. Kwa vita yetu ikaanza hapo.
Pale.
Umeona sijui.
Yeah.
Kwa kana anatuma watu kwamba bana mwambieni Ray bana mimi sitaki hizo vitu na voice zake. Sasa alivyoniambia na voice zake nikaona huyu jamaa chizi ni. Sasa utanitisha mimi na voice, mimi naogopa nini? Nikamwambia mwambieni mimi siogopi wala nini. Kwa sasa baada ya hapo nikaanza kila mtu akawa ana distance yake.
Ana mishe zake.
Of course ndani ya label kabla hata hajatoka tulikuwa tuna misunderstanding. Kuna kipindi hata mpaka nashinda BT tulikuwa tuongeagi. Tulikuwa tunagombana gombana sana. Kwa hiyo baada ya hapo maisha mengine akaendelea. Mimi kuna mahusiano niliingia ambapo niliingia kwa michongo yangu tu, kwa mambo yangu tu. Ila sasa yeye akachukulia kama mimi nimeingia kwa intention ya kumharibia au nimetumwa.
Unafuata kwenye njia yake. Yeah.
Kwa of course yeye anajua mimi niko kwenye upande ambao watu hawaelewani nao. Kwa hiyo ikawa vita kubwa sana.
Yeah.
Na akawa ananiataki mimi akijua na waataki watu wengine pia.
Kupitia wewe.
Kwa hiyo misunderstandings zilikuwa ni nyingi, vita ilikuwa ni kubwa kiasi cha kwamba na kile kitendo cha kwamba mimi amenipeleka kwenye ile kesi ambayo nifungwe more than 30 years na mimi na familia, nikamwona adui sana huyu jamaa kwa sababu alikuwa anaamka asubuhi na yes, nikamind sana.
Polisi sio nini? Anaipambania.
Kwa baada ya kumind na yeye of course akawa amenimind sana. Kwa hiyo mimi nikawa na hasira naye sana. Ila tulienda, mimi ni mtu ambaye waga anakuwa na hasira lakini ni mtu ambaye nina moyo wa kusamehe sana na nina moyo wa kusahau sana.
Okay.
Yaani mpaka uniuzi inatakiwa yani ufanye vitu vingi sana.
Okay.
Hata watu wangu wananilaumu sana kwa sababu wanasema wewe uko fair yani sana.
Yani ni beyond limit. Too nice.
Yani ni mtu ambaye kitu ambapo unatakiwa umind wewe unachukulia poa.
Kawaida ya.
Waga nakosana nao sana. Kwa hiyo kuna muda nikaanza kuwaza kwamba what if labda mimi sipo leo afu naonganaga uligombana na watu, au what if jamaa yupo leo, manake tuna vita yake, mimi siwezi kuenda hata msibani au tukashindwa kuzikana. What is this? Mimi mwenyewe tu nikawa nawaza, lakini nikasema hamna bana, mimi ayusho yule. Nikaipotezea. Lakini kuna siku tu nikaona DM, mzee ila kwaje?
Mwenyewe kakucheki.
Yes, kanicheki.
Yeah.
Sikumjibu. Kama baada ya siku 3 mbele akanitumia tena. Yo bro, unajua sisi tushakuwa nani. Kipindi ananiambia hivyo vitu, we don't have to fight na nini. Mimi tayari akili yangu ilikuwa pia iko kwenye, kama nilivyokuambia before, niliwaza hicho kitu before. Nikasema of course nikawaita watu wangu. Mimi of course mwenyewe nilikuwa nishakuwa niko okay.
Ulikuwa uko okay yani.
Umeona?
Na wakati anakucheki alikuwa hajalewa.
Yeah. Kwa hiyo nikaongea na timu yangu na nini, wakaniambia angalia, nikasema no, sitaki kuangalia chochote. Mimi nafuata alichosema yeye. So hawezi kuplay na akili yangu kwamba eti anaongea ni Zoom for what?
Tuondoke na hiyo.
Kwa sababu sisi tushakuwa watu wazima.
Very true.
Yes. Kwa nakumbuka ile siku nilikuwa natoka town, ilikuwa usiku kama saa 9 hivi.
Yeah.
Umeona, nikamwambia namba gani unapatikana kwa sababu kitambo tujaongea. Akanitumia nikampigia. Inakuaje? Yeah, kitambo, yes.
Vibe.
Sasa yeye hajui, kwa hiyo mimi nilikuwa niko njiani naenda kwake. Umeelewa sijui? Tunaongea kwenye simu, nikamwambia basi mwambie bana walinzi wako mimi niko nje. Aamini. Kweli? Yeah. And that moment was like, that was the best moment ever. Watu ambao mmekuwa mmegombana, mmepatana. Na sio bana, sio kitu kibaya. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa na feel kwamba wow, miaka kibao imepita, vita nyingi zilitokea, pengine tungeweza kudhuriana na nini.
Very true. Yeah.
Lakini leo tunakaa tunaongea kwake, na hata video nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa mimi muda wote natembea, nilikuwa na watu wangu wana simu na nini. Akaniomba sana ile video kesho yake. Nikamwambia no, siwezi kukupa. Wala hatuwezi kuposti sasa hivi kwa sababu it's not about people, it's about us.
You thought ni mapema sana?
Au sio bana?
Yani like nyie mko poa kwanza, mko sawa.
Yeah, sisi tuko sawa. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo hata yeye pia nikamwambia bana tuwe ngoma, kuna ngoma zangu nikampa, akaniambia Ray no. Itafika time tutafanya tu, itakuja natural, tutapata tu ngoma tutafanya.
Tutafanya. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo ilivyoenda mpaka siku nimemtumia Sensema, akasema hii tunaua, hii inaua. Yes.
Oh yeah.
Ilichukua muda kidogo kurekodi, lakini turekodi na kama unavyoona ngoma imetoka.
It came so natural just like that.
Yeah.
Moja kati ya post yako nyingine ambayo ulishare March 15 ni pale ambapo ilionekana video clip iko viral sana kwenye social media, ambapo Harmonize alienda mpaka kwenye meza ya Diamond Platnumz, of course alikuwa bosi wake zamani, bosi wenu kwenye label ya WCB, ambapo alikuwa amealikwa iftar Ikulu na Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Afu ikaonekana ni kama Anajaribu pia kuweka hiyo peace, kuweka mambo sawa.
Yeah.
Alafu wewe ukapenda hicho kitu na ukapost, ukaweka picha ya Diamond na Harmonize wote wakiwa wamevaa kanzu na hagar fulani, ukaandika kila hatua ya mafanikio ya mwanadamu ina chanzo chake, lakini sisi binadamu hatuwezi shindwa kupishana au kukosana, na hasa yanapotokea maneno ya changamoto tofauti tofauti za kimaisha.
Yeah.
Ilikuwa haina ulazima kuweka picha hii kwenye siku yako ya kuzaliwa, ila nimeiweka hii ikiwa ni sehemu ya furaha kwangu kuona amani ipo kati yenu, familia yangu. Happy birthday Konde Boy, enjoy your big day. Family forever. Of course, kitu gani ambacho kilikufurahisha baada ya kuona ile clip, na ndio maana watu wakaona labda Rayvanny naye ni kama umebless kitendo cha kwanza cha wao kukutana na kusalimiana na kuweka ile clip na kushikana mikono?
Yeah. Kama nilivyosema, family forever. Kwa sababu sisi tunakuwa na vizazi vyetu vinakuwa. Au sio bana? Diamond ana watoto, Harmonize ana watoto. Umeelewa? Sijui vita inavyokuwa kubwa, you never know mtu mtakuja kubaniana sehemu gani, au itakuja kuleta madhara gani, athari gani.
Athari. Yeah.
Yes, kwa hiyo sio kitu kizuri, lakini when it comes to business, business is business.
Yeah, very true.
Au sio bana? Wewe ukitoa ngoma yako kali, ukaongea madongo yako, ukajisifu, that's you. Sasa hiyo
Una promote biashara yako.
haingiliani na maisha ya kawaida. Kwa hiyo ile kwao kuongea kama familia sio kitu kibaya, lakini zile kubaniana, huyu ambanie huyu, huyu amchukie huyu, ndio kitu ambacho mimi huwa sikipendi.
Yeah.
Lakini biashara inataka ushindani, kwamba ufanye kitu kionekane na huyu afanye kitu kiwe better zaidi ya huyu. Hicho ndio kitu kinachotakiwa, hicho hakikatazwi, lakini peace ndio kitu cha msingi.
Oh yeah.
Yes.
Moja kati ya kitu ambacho kilitokea baada ya wewe kuwa umetoka kwenye lebo ya WCB, kilionekana ni kama vile kuna somo labda ulilipata kwa Harmonize au kuna busara ambayo uliitumia, kwa sababu baada ya wewe kutoka ilionekana uko peace na Diamond Platnumz, mkatoa collab ya Nitongoze, mkawa mnafanya mashow pamoja, msanii wake Zuchu unapanda naye kwenye stage, una perform, comment zinaonekana, mnakutana kwenye shows mbalimbali, mna show some love and everything.
Yeah. Yeah.
Haikuonekana kama ambavyo ilionekana kwa Harmonize baada ya kutoka, ilikuwa ni vita, kwako ilikuwa ni peace. Ni kitu ambacho ulikuwa unataka kitokee vile ulikitengeneza, au nini kilitokea kwako ikaonekana it's all love, man?
Ukimuuliza Diamond au ukauliza Wasafi au Salam au Tale au anyone, atakwambia it was not easy kwa sababu ilikuwa ni vita. Yes, ilikuwa ni mipishano na ilikuwa vita kweli, kwa sababu yes, tulikuwa tuna conversation ngumu sana, ilifika sehemu mbaya sana. Lakini mimi ni mtu ambaye kama nilivyokuambia, napenda sana amani. Napenda sana peace. Umeelewa? Sijui, that's me.
Yeah.
Na kitu kingine ni kwamba pia kwenye familia au the way tumeishi, labda nikimwongelea Diamond mwenyewe, na mwenyewe of course alikuwa anaangalia anaona Ray, yani why?
Yeah.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye tunaongea sana, licha kwamba tunapishana au kuna vitu havijakaa sawa, lakini at the end of the day amani ni kitu cha msingi.
Yeah.
Au sio bana? Mimi alinicheki Diamond akaniambia, mdogo wangu, pamoja na vitu vyote na nini na nini ambavyo you are my favorite na nini na nini na nini, kwa sababu tulikuwa tuna mipishano mikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na of course mimi kama nilivyokuambia, napenda sana kuviangalia vitu kutoka on my side.
Upate clear vision.
Napenda sana kuangalia vitu mimi mwenyewe kwamba this is what I want. Mimi nataka amani, nataka peace, kwa sababu naamini kabisa kwamba kama nafanya kitu kizuri watu watapenda tu, kama nafanya kitu kibaya watakikataa.
Very true. Very true.
Yes, haimaanishi kwamba nikishakuwa niko opposite ndo nitafanikiwa.
Ndo unafanikiwa. Yeah.
Naamini sana katika kile tunafanya, ingawa mimi sio malaika, kuna muda nakuwa na hasira, kuna muda mwenyewe nachukia, ambapo unanifanyia kitu kibaya siwezi kuvumilia. Umenielewa? Sijui, kwa sababu na mimi binadamu. Ila kitu kizuri ni kwamba tumeweza sana kuilinda amani. Haikuwa rahisi, lakini tuliweza kuiweka amani. Kama unavyoona Diamond, tunaongea muda wote, tuna chat muda wote, au sio bana?
Yeah.
Ikitokea inabidi tuonane, tunaonana. Maisha mengine yanaendelea, na mimi kama sasa hivi nafanya maisha yangu, nafanya show zangu, nafanya muziki wangu, na of course Wasafi wanaendelea, wanafanya vitu vao, na mimi nafanya vitu vangu.
So it's all love.
Yes.
Wewe na Diamond mmekuwa mna chemistry kwa muda mrefu sana, like kufanya collabo back to back mara kwa mara.
Yeah.
Mlitu bless mara ya mwisho na Nitongoze, so tutegemee pia another collabo.
Yeah, kuna nyimbo ambazo zimefanya nyingi sana. Kuna nyimbo zake zingine ambazo mimi nimefanya. Kwa hiyo yes, anything can happen.
Oh yeah.
The